Waandishi wa habari kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania kuvipigia kura vivutio vya utalii ambavyo vimeingia kwenye shindano la World Travel Awards ambao huchezwa kila mwaka. Mwaka huu upigaji kura umeanza rasmi tarehe 12 Septemba na utaendelea mpaka tarehe 20 Oktoba. Vivutio ambavyo Tanzania imeweza kuingia kwenye kinyang'anyiro ni pamoja na Mlima Kilimanjaro kama the world's leading tourist attraction, yani kivutio bora duniani, lakini pia Tanzania kama nchi imeweza pia kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kushindana kupata tuzo ya kuitwa the world's best safari destination. Lakini viko pia vivutio vingine ambavyo viko kwenye kisiwa cha Zanzibar, lakini pia hoteli za kitalii za Tanzania ambazo zimeweza kuingia na wenyewe pia kwenye kinyang'anyiro cha kupata hizo tuzo. Nitoe rai kwa Watanzania kwamba wapigie kura kwa kuingia kwenye mtandao wa World Travel Awards ambao ni www.worldtravelawards.com. Watakapoingia kwenye mtandao huo wataweza kupiga kura vivutio vya Tanzania, na naamini kabisa kwamba tukishirikiana wote na kuvipigia kura vivutio vyetu vitaweza kushinda tuzo hizo. Tuzo hizo zitatolewa tarehe 28 Novemba kule Muscat, Oman. Naamini kwamba baadhi yetu tutaweza kushiriki katika sherehe hiyo ya utoaji tuzo na tutaweza kurudi nyumbani tukiwa na tuzo mbalimbali. Vivutio ambavyo vimeingia kwenye kinyang'anyiro kwa mwaka huu vimeongezeka zaidi na tumeweza kufikia ngazi ya kimataifa, ya duniani. Utakumbuka kama mwaka jana na mwaka juzi tuliishia tu kwenye mashindano yale ya kibara, lakini mwaka huu tumeweza kuingia katika kile kilele kabisa, shindano kuu la duniani. Kwa kushiriki katika shindano hili, watu watatambua kwamba Mlima Kilimanjaro na vivutio vingine ambavyo vinatangazwa na nchi jirani kwamba viko Tanzania, na tunaamini kabisa kwamba Watanzania wakiwa mabalozi popote pale na hasa kwa kutumia mitandao ya kijamii, tutaweza basi kuendelea kuitangazia dunia kwamba vivutio hivyo viko Tanzania.
Sasa namna gani ambavyo Watanzania wanaweza wakapiga kura ni kitu rahisi sana. Wanachotakiwa kufanya ni kuingia katika mtandao kwa maana ya internet, halafu una type pale www.worldtravelawards.com. Baada ya hapo utakuja ukurasa sasa ambapo utakuonyesha maeneo mbalimbali ya kwenda. Wewe nenda kwenye eneo la vote kwa maana ya kura. Ukisha kliki pale, basi utaingia, itakupa option ya kufanya registration kwa maana ya jina lako pamoja na email. Ukisha register kwa maana ya kuingiza jina pamoja na email, utakwenda mahali panaitwa verification, utaverify, alafu kisha kwenye mtandao wako wa email utapata email ya kueleza kwamba imekuwa verified. Sasa baada ya hapo itakupa sasa option ambapo utaklik na kwenda, utapata kurasa ambao utakuletea sasa vivutio mbalimbali vya utalii ambavyo utakiwa kuvipigia. Sasa cha kufanya wewe Mtanzania, fuata hatua hizo, na baada ya hapo sasa hakikisha unapigia kura vivutio vyote ambavyo vinashindanishwa kuanzia Mlima Kilimanjaro, lakini vile vile Tanzania kama kituo cha utalii, vile vile kisiwa cha Zanzibar kama kisiwa ambacho ni fukwe nzuri ya utalii, lakini vile vile hoteli mbalimbali na visiwa vingine ambavyo vimeorodheshwa katika hilo shindano. Kwa hiyo hakikisha unapigia vivutio hivi vyote vya Tanzania ili viweze kushinda. Kama nilivyosema, ni kitu rahisi sana. Tunatakiwa Watanzania tujitokeze. Vivutio hivi ni mali zetu ya Watanzania. Kwa hiyo tunapaswa kuvipigia kura kwa maana ya kuwa wazalendo ili viweze kushinda. Tusitegemee mtu mwingine yeyote kuweza kufanya vitu hivi vikashinda, bali ni sisi wenyewe wa Tanzania kuingia na kupiga kura viweze kushinda.